Akawa anamfira pia. Nyie si mnakumbuka hii story? Tafuta mkeka mkae vizuri niwaeleweshe. Niwape story ya Tarkani alotupa sisi hapa kwenye platform. Na nyie watu wa TikTok sijui akili zenu zinakuwaga zinaingia na kutoka. Mtu akija hapa anatoa story, alafu baadaye akija akasahau, alafu mnakuwa mkumbuki. Mimi my medulla oblongata never forgets. Tap tap the screen, share live. My medulla oblongata it never forgets. Itasahaugi vitu lakini haiwezi kusahau vitu vya maana. Tarkani akawa anapika na kupakua na yule jamaa. Alipopika na kupakua na yule jamaa, Tarkani akawa anaona yule jamaa kama anamtumikisha sana. Tarkani ndo kumtafuta mama yake mdogo. Alipomtafuta mama yake mdogo, Tarkani akaenda, mkundu wa Tarkani ukaanza kutoa maji. Ukawa unatoa maji, unatoa maji, unatoa maji, akikaa unanuka. The same kama leo. Ukawa unanuka. Tarkani akawa anavaa nini? Akawa anavaa vinailoni, sijui anavaa nini kwa ajili ya harufu, kwa ajili ya maji maji na mausaa. Tarkani ndo kukuru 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 kujipeleka kwa mama mdogo. Lakini kumbuka Tarkani alikuwa threatened, akaambiwa threatened. Maana ya kuwa threatened ni kwamba aliambiwa asiseme sehemu yoyote. Alivyoambiwa asiseme sehemu yoyote, asiseme sehemu yoyote, aliyofika kwa mamake mdogo, mkundu ukawa nini? Mkundu bado ukawa unatoa damu. Mamake mdogo akamwambia, mbona mkundu unatoa damu, shida ni nini? Unatoa maji, shida ni nini? Tarkani akasema eti akaogopa kumwambia mamake mdogo. Akatoka hapo Tarkani, mamake mdogo akaenda polisi. Kwenda polisi, Tarkani wakampeka polisi, ikabidi apigwe, sijui aminywe, ndo aseme, ndo amtaje. Alivyomtaja mama yake mdogo, kumbuka huyo ni ndugu yake ambaye amemfira. Ishu ikawa ni ya kifamilia. Kurudi kule nyumbani, wakaanza wakamrudisha nyumbani kwa baba mdogo na kwa bibi. Ikabidi sasa mambo yameshakuwa mengi, hawakumfungulia kesi yule jamaa kwa sababu ni ishu ya kifamilia. Mjomba wake, ishu ya kifamilia ikaacha hivyo, ishu ya kifamilia wakaachana naye, wakaifuka fuka fuka nini na nini, ndo Tarkani wakaanza kumuona mbaya, ndo Tarkani kukimbia. Kwa mujibu wake wakamtibutibu nini na nini, mkundu kapona. Kwa mjibu wake mkundu ulivyopona, Tarkani akakimbia, ndo kwenda kuanza maisha yake kujiuza. Sawa Mozen, kwenye ishu ya kujiuza alipelekwa hadi Zanzibar. Stori ni nyingi. Akajiuza jiuza, akakutana na jamaa. Huyo jamaa akamwambia anataka kununua mkundu amlipie kodi. Kodi shingapi? Kodi 50,000. Sawa, akampa location. Tarkani akampa yule jamaa location. Alivyompa ndo ananipa mimi sasa. Huku analia machozi. Anasio ananipa mimi, anatupa sisi hapa. Platform ya Lady Naa hii kulikuwa na watu almost 600 kwenye hii platform. Sema akili za watu wa TikTok zinaingiaga na kutoka. Ululululu. Hawaelewagi, huwa hamkumbuki. Na maana hii story ninayoitoa nyie hamuikumbuki. Hamkumbuki kwamba mlipewa hii story. Tarkani akasema naomba nauli, akamwomba yule jamaa nauli. Tarkani akasema jamaa akamwekea kama 10,000 sio 20,000. Tarkani akasema jamaa nani, Tarkani alivyoona jamaa akamwekea 20,000 akamwamini, akaenda akafika hoteli. Kufika hoteli jamaa akamfira. Alivyomfira 20,000, jamaa alivyomfira Tarkani akamaliza kufirwa, akamwambia hela yangu ya kodi vipi? Jamaa akamwambia nimepata emergency, kuna sehemu naenda, wewe nitakutumia hela ya kodi kwenye simu. Tarkani akaona sio sawa, sio, it's okay, basi nipe nirudishie hela yangu ya nauli.
Jamaa akamwambia shika hiyo hela yako ya nauli, nenda nyumbani. Ukifika nyumbani mimi nitakutumia hela yako ya nini? Ya kodi. Tarkani karudi nyumbani. Hiyo hiyo hela alopewa kafirwa, kumbuka, alafu kapewa hela 20,000. Hiyo hiyo 20,000 alotumiwa kaitumia kwenye bodaboda, alafu jamaa akampa tena hela ya kurudi nyumbani kwamba tutakutana, nitakutumia hela. Tarkani kampigia jamaa, jamaa anamrusharusha. Jamaa anamrusharusha. Jamaa anamrusharusha. Baadaye Tarkani akaona sio sawa, ngoja nimpigie tena. Baadaye jamaa akataka tena, nafikiri akataka tena mkundu wa Tarkani. Jamaa akamwambia njoo nyumbani. He, Tarkani tena akabeba mkundu wake akaupeleka wapi? Nyumbani. Akaupeleka mkundu wa mkundu. Akamwambia jamaa, na I don't think kama nyie watu mna kwa Mariat kama aliwapa story. I don't think aliwapa story yoyote kwa sababu hii mkundu hii ya hii mkundu kuoza anaozaga kila siku. Akiishiwa hela lazima aoze mkundu. Akiishiwa hela Tarkani lazima aoze mkundu. Haya. Jamaa akamfira tena. Alipomaliza kumfira hivi jamaa akamwambia okay, sasa mimi nimekuja ile nani kodi yangu ulioniambia. Jamaa akamwambia nenda sebuleni. Da. Jamaa akamwambia nenda sebuleni, nitakukuta sebuleni. Tarkani akamwacha jamaa alomfira sebuleni chumbani, akaenda sebuleni. Anaenda sebuleni, anaingia tu sebuleni, anakutana na njemba hizi mbili. Akakutana na njemba mbili. Alipokutana na njemba mbili, zikataka mzigo. Zikamwambia, zikamchukua, zikamweka store. Mmoja akaingiza mboro mdomoni, mwingine akaingiza mboro mkunduni. Bibi Tilda official, nahisi unanielewa. Mmoja anaingiza mboro mdomoni, mwingine anaingiza mboro mkunduni. Fira mtoto, fira mtoto, fira mtoto, fira mtoto, fira na wewe. Tarkani anavyonihadisia anakwambia alikuwa anasikia maumivu. Oh, by the way, kuna kitu nimesahau kidogo. Sorry. Sorry. Jamaa alipomaliza kumfira chumbani akampa laki, kwa sababu alikuwa ameahidiwa laki. Akampa laki. Alipompa laki akamwambia nenda laki, akamwambia mbona hii laki haitoshi? Kwa sababu laki na nusu, nafikiri alikuwa ameomba sijui kodi ya mwezi maskini. Mbona laki na nusu? Ni laki na nusu, mbona umenipa laki? Ndio jamaa akamwambia nenda sebuleni nitakuongezea. Akaenda sebuleni. Hiyo 20,000 alipewa nauli kwanza nutrition. Akaenda sebuleni. Kwenda sebuleni kamwacha jamaa alomfira akampa laki, huyo jamaa wake. Kumbe jamaa wake kaleta njemba tatu nyumbani. Njemba tatu nyumbani. Kama nyie mlikuwa mjui story, afu mnahisi mimi Tarkani simjui, nyinyi ndo mnamjua sana, afu mimi mnahisi kwamba mimi namfanyia roho mbaya. Hata alipopanda kwa wale kinaika, sijui kwa kina sijui yule nani, sijui yule mpumbavu anaitwa nani yule? Yule mpumbavu anaitwa nani? Richard hakutoa hiyo story. Hii story aliitoa hapa. Mbona hakuwapa hiyo story? Shoga yenu ndo akakutana na njemba zingine mbili. Shoga yenu akafirwa. Fira mkundu, fira mdomo. Fira mkundu, fira mdomo. Fira mkundu, fira mdomo. Fira mkundu, fira mdomo. Upo nyonyo? Fira mkundu, fira mdomo. Jamaa wa kwenye mkundu akakojoa. Jamaa wa kwenye mkundu akakojoa.
Jamaa wa kwenye mdomo akawa hajakojoa, akabadilishana na jamaa wa kwenye mkundu ili aweke mboro yake kwenye mkundu na yeye akojoe. Hiyo astaghfirullah, ndio astaghfirullah kweli. Kwani uongo? Mimi sisemi uongo. Wakafira mkundu ule wote wakakojoa. Ukojoa mwanangu pale hawajakaa sawa. Tarkani kachukua nguo zake anatambaa. Unaambiwa alitoka pale anatambaa. Ameumia balaa. Nyewe mnamjua mkundu. Mkundu mtu akinya tu yale mavi pipitiuda. Mkundu tu kinya mavi yale unaumia. We mboro tatu, njemba tatu. Tena jana yako umetoka kufirwa. Umekuja umefirwa, umefirwa chumbani, umefirwa we. Shoga yenu Tarkani alikuwa ameweka laki kwenye, alisema sio alikuwa ameficha laki wapi, alikuwa ameishika somewhere, alikuwa ameificha kwenye kama suruali. Alivyochukua ile akabeba ile suruali, akabeba nini, ikadondoka sio 20,000 sio 30,000, ikadondoka nduki. Kakimbia huko anachechemea anatambaa, mkundu hautamaniki. Kaja kwangu, kaja kwenye live yangu na maumivu ya mkundu. Mimi ananihadisia hiyo story, ndo katoka kufirwa. Analia. Kaja kwangu analia machozi. Mkundu hautamaniki. Kafirwa, mkundu hautamaniki. Rais nisaidie. Kina undefined sasa. Kina bei kama da. Tarkani aliletwa kwangu na bei kama da kutoka kwa Abasi. Sijamuita mimi na sikujua ametokea wapi. Walianza kuzozana huko. Bei kama da anamwambia Abasi, hii kesi ya huyu mtoto ilete kwa rais, kesi ya huyu mtoto ilete kwa rais. Bei kama da. Bei kama da alimuonea sana huruma kwa sababu alikuwa anatoa story kwa Abasi. Tarkani alivyokuja kwenye live, sijui nilimuuliza nini, akanijibu kunya. Sinyo kwenye akanijibu kunya. Akashuka. Alivyoshuka akaondoka. Kumbe alikuwa amelewa. Ana cha mkundu acha nini? Kalewa. Haya, mimi nikaona achana naye. Tukamuacha siku hiyo huyo Tarkani mwenyewe. Kauguza mkundu, kauguza mkundu, mlimshusha eh? Baby Fisa anasema mlimshusha. Haya. Nimekaa kama siku ngapi hivi, 4 si 5. Akarudi tena. Raisi, yule mtoto tuliyekwambia karudi. Karudi msaidie. Nikamwambia mpandisheni. Kama kawaida yangu mimi nikampandisha. Ehe. Una miaka mingapi? 18. Mkuu wa majeshi akasema hapana. Huyu anavyo sasa mkuu wa majeshi anakuaga kama yale ana sheria kichwani. Mimi mwenzako sheria sijuagi. Hapana, huyu sio nini? Mimi na mtoto sijui nini. Mtoto wangu miaka 13 kama sijui nini. Mkuu wa majeshi kawaka. Asadi. Haya mkuu wa majeshi tufanyaje? Huyu mtoto tunamsaidiaje? Hatuwezi kumsaidia bila kujua wazazi. Tukaanza kupigana sasa. Mkuu wa majeshi alipinga kwamba kama mtoto, baada ya kusikia hii story yote, mkuu wa majeshi alipinga, hatuwezi kumsaidia bila kujua wazazi wake. Ukawa mzozo, mimi napigana na mkuu wa majeshi. Wananchi wote kiukweli walikuwa hawako kwenye upande wangu, ila kwa sababu mimi ni rais nikasimama kama rais. Akaja dada Gangaa. Kiukweli muda mwingine nasimamaga, ila nakuaga najua muda mwingine mkuu wa majeshi is right, ila sasa kuna muda mwingine nakuaga sipendi ile mzunguko mwingi, bwana tufanye tu mkuu wa majeshi. Kwa hiyo we agree to disagree, mambo yanaenda. Akaja dada Gangaa, watu wakatoa suggestion hivi hivi mnavyofanya, wakasema hivi, rais, huyu mtoto ukimsaidia atarudia tena. Hapa yenyewe kapigwa mtungo, tuna uhakika gani kwamba akisaidiwa atarudi tena? Sisi tumezaa, Huyu mtoto hajafikisha miaka 18, ni muongo. Huyu mtoto atakuwa na miaka 15, kwa hiyo tumsaidie, tumezaa. Mimi nikasema sasa nyie mnataka tumsaidieje? Hebu nyie semeni tumsaidieje. Wakatoa suggestion, kila mtu anatoa suggestion yake. Wakasema hivi, either nani dada Ganga akasema mimi nina nyumba, baadaye ya kumpangishia huyu mtoto, kwa sababu kafirwa kwa kutafuta nini, kodi, na anafirwa kwa ajili ya kutafuta kodi. Ili aache kufirwa, tumlipie kodi kwanza ya miezi 6, na nakumbuka Omi alitoa 200,000. Tumlipie kodi ya miezi 6, tumtafutie mtaji ili aache kufirwa. Hatuwezi kumwambia aache kufirwa, ila labda kinachomfanya aanze kufirana ni labda kwa sababu anatafuta pesa. Kwa hiyo tukaanza kujadiliana kama mnavyojadiliana kwenye live ya Maria TV hivi, kama mnavyoniita mimi na roho mbaya. Kumbukeni hizi mnazozifanya nimezifanya zaidi ya. Tukakaa chini tukapigizana kelele. Yaani niwaambie topic ya Tarkan kwenye Ikulu siku nzima tunasema hatukufanya vipindi siku hiyo. Kipindi ilikuwa ni Tarkan. Mkuu wa majeshi anasema Tarkan atupe cheti cha kuzaliwa. Tukamwambia tunataka mama yako alipo. Akatwambia hapatani na mama yake na huwezi kupatana na mama yake. Mama yake alishasema litakalo mkuta liwalo na liwe. Sawa, cheti cha kuzaliwa unacho? Ndio. Cheti cha kuzaliwa kiko wapi? Kiko sijui sehemu gani, nitaenda kukichukua. Haya, tulisubiri cheti cha kuzaliwa, tulikiona. Haya, mwingine akasema sasa huyu asikae peke yake, kwa sababu hata ukisema aache kufirwa ni mtoto mdogo, akae na mtu mzima ambaye anaweza kufanya nini, kummonita. Akatokea dada Ganga. Dada Ganga akasema mimi nitakaa naye nimfungulie biashara, awe anaangalia biashara yangu, biashara zangu za Tigo Pesa, kama mnakumbuka, kwa sababu watu wengi walisema wasimpe hela. Dada Ganga akasema yeye hana mtoto wa kiume, na nakumbuka alisema hivyo, yeye hana mtoto wa kiume guys. Dada Ganga alitaka kuishi na Tarkan kama mwanaye wa kiume. Tarkan aligoma, Tarkan alikataa. Dada Ganga akampa hela ya alikuwa ana bando, anashuka shuka anaingia na kutoka. Dada Ganga akampa hela ya bando. Watu wakasema mbona kama, mpaka watu wakaona eti tunamkejeli, mbona kama mnataka kumfosi. Huwezi kuamini, hiyo wiki watu waligoma kumchangia kwa sababu Tarkan alikuwa kila tunachomwambia anakataa. Bank statement hataki, wazazi hawataki. Na dada Ganga alisema aende akapimwe mkundu, tumtafutie mpaka na dokta. Mpaka tulimuita dokta sisi kipindi hicho, nafikiri Dr. Chungizi alikuwepo. Tukamuita Dr. Chungizi, tukamuita mpaka dokta atuambie kuhusu mkundu, alivyofiwa, alivyofanya nini. Tulifanya kila kitu. Shoga yenu wiki nzima tunamchangishia huyu dada, watu wamekataa kumchangia huyu kaka, wakamchangia 300,000. Walivyomchangia 300,000, watu wananchi wakakataa. Mimi nilitoa 200,000, nikasema naomba niwe mfano ili wananchi wakiona nimechanga basi na wao watachanga. Mimi nikatoa hela nikachanga, wananchi wakachanga sijui 200,000 sijui 400,000. Wiki ikaisha. Ikafika wiki ilivyoisha, ikafika wiki nyingine nikasema huyu mtoto mbona bado anatuhitaji? Hiyo hela tulomchangia, nikamwambia Tarkan, nenda ukalipie kodi ya nyumba upate pa kukaa. Akatokea Dr. Charles. Dr. Charles akasema nyie endeleeni kumchangia, mimi mchangieni hela ya frame. Tukamuuliza Tarkan, wewe kwa uzoefu wako unataka kufanya kitu gani? Akasema yeye anataka kuuza madera, anataka kuuza mapochi, Anataka kuuza vitu vya kike. Tafuta frame. Dr. Taza akamwambia, ukishatafuta frame niambie mimi nikujazie frame yako kila kitu. Tukampa hela ya kwenda kutafuta frame, akapewa 700,000. Hapo tushamlipia kodi, tukampa 700,000 ya kutafuta frame tu ili ajaziwe vitu vya ndani bure. Dr. Charles kila siku alikuwa anatuambia, anatukumbusha. Tukimuuliza, Tarkan, frame vipi? Oh, tukamwambia basi kidogo nisema basi kunya. Tukamwambia basi aga. Na kumbukumbu balaa. Yaani mimi nikifanya kitu nakumbuka. Tukamwambia basi, Abasi, huyu ni mtoto mdogo. Mazali kakataa kuishi na dada Ganga. Eh? Aya. Basi wewe Abasi ni mtu mzima, msimamie, mtafutie frame. Lakini kibaya tulichokifanya, hela tulishampa yeye mtoto. Tukamuita Tarkani. Tarkani ye, unaona hela tuliokupa ya frame we, tunaomba mkabidhi Abasi. Tukamuita Taz, sorry Taz, thank you. Dr. Taz, yule mganga. Haya, tukamwambia hivi, mimi kama kawaida yangu, mimi siwezaki kumwambia mtu afanye bila kusimamiwa. Kwa hiyo nikamwambia, kwa sababu yeye alikuwa anamuita Abasi kama kaka yake, na sisi Abasi tulikuwa tunamwamini sana tu. Nikamwambia Abasi, wewe ni mtu mzima, fanya kitu kimoja, nenda ukasimamie, tafuta frame, ila kwa sababu pesa tushampa yeye, hebu mwambie hiyo pesa akupe wewe, asikae nayo. Mimi akili ilinicheza, pesa iende kwa Abasiaga, ili wewe Abasiaga ndo utafute frame uisaini, tumwambie Dr. nani Tazi ajaze vitu, yule mtoto tumlipie wifi, akae pale nyumbani kwenye frame, awe anafanya live zake, anauza nguo zake. Ndio mpango tulikuwa tumefanya. Huku tunatibu mkundu, huku tunafanya nini? Tunatibu mkundu wake aliosema amefirwa. Sawa? Muzen. Aya. Abasi akaja, jamani huyu mbona kila nikimtafuta nipe hela simuoni? Na ananiambia kabaki na 150,000. Mimi nikashtuka. 150,000? Kivipi? Hebu muiteni. We dada, we dogo wewe. Akaja, Raisi, umebaki na shilingi ngapi? Hapana, hela ninayo, Abasi sijui na nini. Tupe muamala, screenshot muamala, screenshot balance. Tarkani wajua alichokifanya? Ka screenshot, ka edit muamala. Si mnanielewa? Tarkani alienda akatueditia muamala kutuonyesha balance ya uongo, kwa sababu hakutaka kwa sababu pesa alikuwa ameshakula ya frame 700,000, na hiyo 150,000 ambayo alikuwa ameedit haikuwepo. Thank you Abdul Madaraka. Wakati anaedit muamala, tukachukua editing ya kwake, tukamwambia bei kama da ascreenshot na yeye edit alomtumia, kwa sababu kuna ile nafikiri alimtumia, tukaziangalia tukaona ameedit. Tukamwambia Tarkani umeedit huu muamala, hizo pesa una umetueditia muamala, we ni muongo. Tukamwambia basi nenda kwa Tarkani nyumbani akuonyeshe muamala. Tarkani umeedit muamala. Alisahau nukta. Na ninakumbuka baada ya kuwekewa zile hela, kuna mtu alikuja kwenye live akasema, jamani, Tarkani yuko kule amelewa chakali anakata mauno, pesa zetu, pesa zetu. Wananchi wanaanza, si unajua tena wananchi wa TikTok. Mimi nikaanza kuwakaripia wananchi, nikamwambia wananchi, msiwe hivyo, Mbona kama mnataka mtoto kuwa mtumwa? Jamani, mtoto kisa tumemsaidia ndo asiende kucheza, ndo asiende sijui nini. Mi nikawa na wakalipia. Kwa nini mnamfanyia hivyo? Ina maana tumempa hela yeye asiende kulewa. Shoga yenu kumbe huku analewa, huku anatunza, huku analewa, huku anatunza. Sisi tulivyokuja kuambiwa, mimi sasa kama kawaida yangu nikawa namkingia kifua huyo huyo Tarkani. Nikaambia kwa hiyo nyie mnataka asilewe? Tajiri yeye dada Pipi Tilda, tajiri yeye. Upo nyonya? Tajiri yeye. Kulewa yeye. Huo mkundu wenyewe kasahau kama na mkundu unaotoa maji. Upo nyonyo? Tajiri alikuwa yeye. Kutunza alikuwa anatunza yeye. Akatueditia sisi muamala. Tajiri yeye huko anako mapombe. Mupe muruke, mupe muruke. Tajiri mtoto tena. Mpaka ile 700,000. Kumbukeni hiyo 700,000 ilikuwa minus nini? Tushamlipia kodi ya miezi 6. Tushampa chakula cha mwezi mmoja, na nilishamwambia anunue wifi, aache kusumbuka na nini? Aache kusumbuka na bando, kwa sababu alikuwa akipanda kwenye live bando anashuka, akipanda kwenye live bando anashuka. Tukamtumia milkshake. Mungu akuweke, sitokusahau. Milkshake alimwahidi 600,000. Akaja dada anaitwa Gilsant akampa 300,000. Nikaja mimi nikampa 200,000. Wakaja na wadau wengine, akaja Omi, akaja Aisha Rogers akampa kitanda na godoro. Kwa hiyo hela ya 700,000 alokuwa nayo ilikuwa ni yake tu kwa ajili ya frame. Alikuwa anunui chakula kiko ndani, alikuwa wifi bando anunui, alikuwa simu. Ehe, akasema aliibiwa. Kwanza alikuja na idea ya kuibiwa simu. Tukamuuliza, kwa hiyo hela umenunua simu? Hela umenunua simu shoga yangu? Mambo yakawa si mambo, akawa haeleweki. Akapotea Tarkani, hatukumuona tena miezi sijui mingapi, miwili sijui. Kapotea fyu. Baada ya sisi kuanza kumdai akakimbia TikTok fyu, hakuonekana tena Tarkani. Miezi mingapi? Nikumbusheni, alikimbia miezi mingapi? Tarkani alivaa mpaka kijora cha Lady Naa. Sikumwambia mimi kwamba wewe nimeshakusaidia, wewe ni team Lady Naa. Tarkani toka mwaka jana akakimbia. Mwaka tu, miezi 6. Tarkani akakimbia na kijora, alikuwa ameshavaa kijora. Tarkani akakimbia shwa, hakuonekana tena. Hakupanda live ya mtu, hakuenda kwa live ya mtu, hakuwa TikTok Tarkani. Tarkani tumekuja kumsikia amerudi juzi, na wakati amerudi mimi sikuwepo. Akarudi mwaka huu Pipi Tilda, mwaka huu Januari. Alivyorudi Tarkani akarudi anaumwa mkundu tena. Sijui mnanielewa? Hebu nieleweni vizuri, hebu nisikilizeni vizuri. Na hii recording muirekodi, muwatumie watu ambao wa TikTok, maneno yanaingia huku yanatokea huku, yanaingia huku yanatokea huku, wanatia huruma. Alafu mtu mnakuja mnatuona sisi eti sisi Lady Naa una huruma, Lady Naa. Akakimbia TikTok, akawa pandi, akawa nini, akawa nini. Kaja kurudi Januari. Watu na amebadilisha jina, si Tarkani official, sijui vitu gani tu gani kaongeza official. Baada ya hapo shoga yenu, break ya kwanza sasa niulize ilikuwa ni wapi? Lady Naa Radiant TV. Kakutana na nani? Kakutana na Kimuodo. Kakutana na watu wenye maasira yao. Kapanda juu. Kapanda juu kwenye platform. Break ya kwanza ilikuwa hapa. Kapanda juu. Alipopanda juu Watu umefuata nini? Wewe si ulikula hela wewe? Wewe si ulitukimbia? Mara ya mchafu, kumara mamako, maneno kibao. Kwa hiyo nyie rais mnamuona mpumbavu. Wewe rais zina nini? Wakamtolea maneno papa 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 papa. Akakimbia shwa, ndo kukimbia kwa Mariet. Ndo kuanza kabla ya kwa Mariet. Sijui kwa Mariet? No. Ndo kukimbia ndo kwa Richardore. Kwa Richardore Naika. Ndo akamuuliza, ndo akajitia oh, naumwa, oh, mkundu, oh, sijui mambo yale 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 yale. Kina Richardore na Ika wakawa sasa wao wanamchokonoa kwa sababu wao si wanabifu na mimi, wanamchokonoa kuhusu mimi. Rais alikopa shilingi ngapi? Kwa wanacheka na Dayoni Eriki. Na mnajua hela ya Eriki imeshikana na mgongo. Hela ya Richardore siku hizi Richardore mnamjua ni fukara wa kufa, shilingi 10 ana. Si Mama T. Huyo demu alienda hospitali. Tena nakumbuka alisimamiwa, tulimpeleka Kisunsua na Shute TZ. Wakasimamie, wakalipe bili. Atukumpa yeye, atukumpa nani? Nyie msifikie sisi hatutaki Shanikwa. Shanikwa kwenye hizi zingetengeneza Simba hizi unazotuma sasa hivi. Yani hapo mtu anaenda hospitali, unamtuma mtu aende hospitali akalipie bili. Matapeli mjini ni wengi. Mimi nishatapeliwa. Nyie mnaojifanya ni watoaji wazuri, mnaojifanya wasalimia, hatukatai wasamaria wema. Ngoja nisome huyo ya Momo kikubwa kashatibiwa. Momo Mailex si Momo nani? Hakuna mtu anasema asitibiwe my friend. And how sure are you kwamba alikuwa anaumwa na katibiwa kweli? Mkundu uliuona? Eh? Kwani wakimpa hivyo unajua hivi unajua hospitali za pale. Hiyo milioni yenu wakimpa daktari 200,000 overnight alale, wakipandisha kile chumba waonyeshe kwamba wamelala. Nyie mtajuaje? Mlipewa risiti ya kutibiwa? Mmejuaje katibiwa? Alilipia mbele yenu? Alikuwa analipia mbele yenu eh? Hmm? Sasa mi ngoja niwaambie. Sawa? Mi nitamtuma mtu pale hospitali. Si ndio? Nitamtuma mtu pale hospitali. Alafu tutaenda kuangalia huyo mgonjwa katibiwaje. Tamtuma mtu pale hospitali. Si Misuni pale. Tamtuma mtu. Afu nitawaletea majibu. Nitawaletea majibu. Nitamtuma mtu hospitali na nitawaletea majibu. Yes, kanichokoza. Yes, kila akifungua live ananiongelea mimi. Mimi nilikuwa hata sina shida naye. Leo siku nzima ukiingia live Lady Na. Ukiingia live Lady Na. Ukiingia misukule ya Lady Na. Sasa yeye kanichokoza mimi. Eti sio kwa ule mkundu uliuona we Momo? Wa mkundu uliuona? Hmm? Uliuona? Kila kutwa Lady Na. Kesho nitamtuma mtu. Yaani mpaka anataka nifute TikTok. Ya bwana Master Planner una drama. Sasa unafuta TikTok kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mariat. Wewe ufute tu TikTok kwa sababu ya nani? Mbwa gani? Hamna mbwa kufanya ufute TikTok bwana, enjoy life. Mimi ndo napenda navyoongelewa vile. Kwanza anavyoniongelea mimi napenda. Kesho namtuma mtu aende pale aulizie. Kuna mgonjwa pale alikuwa anaumwa mkundu 1 2 3. Alafu nyie nitakuja kuwapa majibu. Mimi nawaambia. Mimi nawaambia. Yeye kila kutwa Lady Na Kutwa Lady Naa. Sasa sisi mi nitamuonyesha kwamba yeye ananiongelea mimi kwa maneno. Mi nilikuwa namtuma mtu aende pale alipe keshi. Kwa nini anataka kila dakika? Kwani mi kuna timu Lady Naa ambao nilikuwa nawasaidia, walikuwa wanaenda pale wanapokea keshi, hawajaenda kwa Liza wakapokea keshi. Mtu unampa keshi. Jack Light, si ulienda ukapokea keshi? Sasa kuna mtu alikugusa? Kwa nini ukiambiwa ukachukue keshi unaogopa? Tena mpaka nikamwambia kama we unaogopa tuma basi mtu. Kama we unaogopa tuma mtu alete keshi, ataki. Eti anaona kama ataibiwa, anaona kama sio atatakiwa. Sasa wewe unaogopa nini? Na wakati wewe umesema alwatani, umesema we una baba yako waziri, si una baba yako nani? Unaogopa nini? Wewe umesema mimi sina maaskari wa maana, mimi siko huko. Umesema nikusaidie, nimeamua kukusaidia, kachukue keshi, utaki. Basi tuelekeze hospitali ilipo, unaogopa utakamata. Sasa unaogopa umefanya nini? Kama unajiamini, toa location. Mariat, location yako ulikuwa live tunaiona pale. Tungekuwa tunataka kukufanyia ujinga tungekufanyia. Location was there, Msuni, kila kitu tumegoogle. Ngoja nikuonyeshe. I have everything. Ningekuwa nataka kukufanyia Mariat, ningekufanyia. Eh? Mbona ilikuwa simple tu. Lakini kwa nini sikukufanyia? Kwa sababu sina upumbavu huo mimi. Hii ndio hospitali yako malaya. Hii ndio hospitali yako ulipokuwa. Ningekuwa nataka kuja ningekuja, ningetuma watu. This is where you are. Na umelala pale. Ningetaka kukuvamia mimi ningekuvamia kuma wewe. This is where you are, Msumi. Direction yote hii hapa. So unahisi wewe yani wewe you think you're very clever. Mimi location yako wewe ninayo. Eh? Nilitaka nikusaidie. Tumsaidie wote, mambo yaishe, family life. Oh, Lady Naa katuma watu wake. Kimodo kapiga simu vizuri. Kapiga simu vizuri.